Kuna kugombana, kuna kupatana, kuna mahusiano kuvunjika, kuna mahusiano kuendelea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo waga vinaweza kutokea na tunavitegemea muda wowote kwamba vinaweza kuwa happen, kwa sababu sisi ni binadamu.
Wakati wowote.
Kwa hiyo kuhusiana mimi na Najma, sitopenda sana kuweka chochote kile ambacho
Mmeshajitahidi kukaa chini kusota tatizo lenu
of course mimi na Najma tunazungumza. Yeah, and tunazungumza.
kama marafiki, lakini
So kwamba eti mimi na Najma tuna beef au tuna ugomvi au
mnazungumza kama marafiki au kama wapenzi?
Sasa hapo ndo siwezi nikaongea chochote Diva, kwa sababu
Au relationship yako iko complicated?
kuna vitu ambavyo vilikuwa viko sawa kweli between me na Najma,
Created with free version for non-commercial use.
Najma. Ulimcheat?
yani ambavyo sidhani kama ni sahihi au busara sana kuongelea matatizo yangu ya kimahusiano au nini kili happen na nini, kwa sababu sio mtu wa hivyo, na nitakuwa pia hata yeye namkosea. Kwa hiyo
Ile swali linalofuata naomba nikurekodi video nikae nayo.
yeah.
Kwa ushahidi. Kwa ushahidi, sio nisimame kabisa. Naomba uwe makini sana kwenye kulijibu. Kama nilivyosema, niko na Baraka the Prince on air Lazaro Clouds FM. Niliona on Instagram umeelezea kwamba hukuwahi kuwa na mahusiano yoyote na Wema Sepetu na ulikuwa unamjibu Mange Kimambi.
Yeah.
Right?
Yeah.
Ilikuwaje? Sijaona post yake, nilikuwa sijaona, nikaona tu umerespond nini, umeelezea mambo mengi na watu wamekuhusisha sana na Wema so many times. Kuna wengine wanasema kuna kipindi hata mlikuwa mnaongea na Wema unamuita mke wangu, anakuita mume wangu.
Created with free version for non-commercial use.
Yaani ni kweli kulikuwa na mahusiano ambayo hamkutaka kuyaweka wazi.
So kweli. Hapana, sio kweli.
Okay, ulivyoona post ya Mange Kimambi, ulimind au what happened?
Nilistaajabu, yani ile story ilinistaajabisha kwa sababu sikuwahi kuwa na mahusiano na Wema Sepetu wala sikuwahi hata kuwa na ukaribu, yani hata ule na Wema kusema tuna hang out au tuna urafiki ambao yani ni watu tunaonekana mpaka itokee situation hiyo watu wajue kwamba mimi na Wema tuko kwenye mahusiano. Kwa hiyo nilishangaa ile story sababu ni mimi nimekutana na screenshot tu za watu za ile post ya Mange kuhusiana na hiyo story ya mimi kumdate Wema.
Hiyo story ya Wema. Okay.
Nikashangaa sasa hii nini? Kwa ni hata post yangu niliposti kama
Kujidefend.
kwamba hii situation mimi naingizwa, lakini hapana, sipo wala haijawahi kutokea wala hatujawahi kuwa kabisa na mawasiliano hata na Wema ya ukaribu, as kwamba tunaweza ikafika watu tukawa na mahusiano ya kimapenzi.
Created with free version for non-commercial use.
Yeah.
Moyoni mwenyewe unaonaje? Unaongea ukweli unadanganya? Moyo wako, yani moyo unasemaje? Usitabasamu.
Naongea ukweli.
Unaongea ukweli.
Naongea ukweli.
Okay. Hujawahi kuwa na mahusiano na Wema?
Yeah, kabisa sijawahi.
Mshawahi kukiss? Hamjawahi kulala pamoja kitandani?
Kabisa.
Ushawahi korofishana na Naji over Wema and the messages and all that?
No, no, no.
Huwa anaingia kwenye DM zako? As in anakucheka on DM, nini baby, baby I can miss you and all that.
Nani?
Wema.
Sijawahi kuchat kabisa na Wema.
Why nina feeling kwamba you are lying? Nahisi kama unadanganya. Kwa hamjawahi kuwa hata washikaji wa kawaida.
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu, ushasema kwamba hizo story ushawahi kuzisikia sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tayari wewe una kile kitu,
Hata ushikaji wa kawaida hamjawahi kuwa nao. Ushikaji wa kawaida hamjawahi kuwa nao.
Urafiki wa kawaida na Wema, mimi tunafahamiana kama watu ambao tupo kwenye tasnia moja, lakini
Created with free version for non-commercial use.
hatujakuwa na ule urafiki kwamba eti mimi na Wema tuna urafiki. Nitakuwa nadanganya kwamba tuna urafiki kwamba
Una chochote cha kumwambia Mange Kimambi ambaye aliandika hiyo post?
Mange sidhani kama ana chochote cha kumwambia, lakini naweza nikawa na chochote cha kuambia Watanzania hata na yeye pia, kwa sababu na yeye pia ni mtu ambaye kapelekewa hiyo story kwamba hiyo story sio ya ukweli, haijawahi kutokea wala sijawahi kufikiria wala haitakaije kutokea mimi kuingia mahusiano ya kimapenzi na Wema. Ni kama dada yangu, yeah, namheshimu, ananiheshimu.
Okay.
Kwa sijui hata ilianzia wapi hiyo story au ni shetani gani alianza kuileta hiyo story.
Tumemalizia hiyo story.
Yeah.
Ilikuwaje ukarekodi Sina?
Sina nyimbo ambayo Diva naweza kusema ni rekodi Nikiwa katika situation mbaya sana. Nazungumzia situation mbaya ya kimaisha kwa wakati huu ambao nilikuwa naenda kurekodi huo wimbo.
Created with free version for non-commercial use.
Sina ni idea ambayo naweza kusema ni story ya kweli kabisa, na ndio maana hata unaona hata video yake nimevaa ile feeling, kwa sababu nilikuwa nakumbuka ya ni wimbo ambao nimerekodi nikiwa katika wakati mbaya sana wa kimaisha. Nilikuwa sina hata shilingi 5 Diva, nakwambia kweli.
Pole, ulikuwa unapitia nini? Mwaka gani? Mwaka huu, mwaka jana?
Mwaka jana.
Sema ukweli.
Ya, sina wimbo ambao nimerekodi mwaka jana.
Mbona hujaongea na mimi, hujaniambia?
Nilikuwa na kwamba
Mbona uko unaniambia kama unapitia situation kama hizo?
sasa ujue mama huwezi kumwambia kila mtu au matatizo yako kumwambia kila mtu eh. Sio wengine.
Hasa mimi ni kila mtu. Mimi mama yako.
Ya wewe ni mama, lakini sasa sitakuwa nakupa pressure all the time. Na ndio maana ukanizaa mwanaume, si ndio?
You never know, labda ningesaidia.
Ili nipambane.
Pole.
Kwa ni wimbo ambao nirekodi nikiwa katika wakati mbaya, kwa maana siku nimeamka tu ndani.
Created with free version for non-commercial use.
Nikaona muda bado unaniruhusu kukaa kitandani. Sasa nimewasha TV. Nataka niangalie music. Nawasha TV nakutana na message kifurushi kimeisha.
Message ya DSTV sema.
Checking music. Yeah. Nikasema hey, nini?
Maana hiyo message huwa inatukuta wengi.
Sasa nikiangalia kwenye simu yangu sina kitu mfukoni wala ndani sina kitu. Kwa nini? Anyways, ngoja niendelee kulala. Funika blanketi pale nikaendelea kulala. Baada ya muda kidogo mara ICT kazima.
Maskini.
Punguza umeme hamna ndani. Sina hata hela ujue hata kununua umeme muda huo.